Naomba twende moja kwa moja kuzungumza na Dr. Eli asubuhi ya leo, Jumapili tarehe 28 mwezi huu wa kwanza mwaka 2018. Karibu sana.
Asante sana brother.
Kwa upendo wa dhati na kusalimu kutoka kwangu kuja kwako, kutaka kujua unaendeleaje na wiki yako ilikuwaje.
Karibu, asante. Wiki ilikwenda salama kwa neema zake Mungu. Tunamshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Mambo mengine?
Safi kabisa.
Okay. Matayarisho kuelekea siku yetu ya pre-Valentine?
Matayarisho yanakwenda vizuri, watu wanaendelea kujisajili na kuchukua tiketi zao.
Okay.
So tunaendelea.
Sawa.
Nadhani tutaitangaza vizuri mwishoni.
Mwisho tutaongea pale vizuri.
Ili laza.
Kwa sasa tugonge kwanza nondo zetu za kawaida, mambo ya msingi yaliyotusababisha tukaja hapa studio.
Absolutely.
You're welcome brother.
Thank you brother. Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Kumbuka last week tulianza tayari kuongelea masuala ya misingi ya uoga. Kumbuka vitabu vingi mno vimeandikwa, vingi mno kuwasaidia watu kuondokana na woga, lakini inaelekea kama imeshindikana. Kwani tatizo la woga ni tatizo la kimaisha, kwa kuwa woga ni opposite, kinyume cha maisha. Ina maana muoga anakwenda kinyume na maisha. Maisha ni mtiririko, mwoga hataki kutiririka. Ina maana mwoga hataki kwenda. Mara nyingi kitendo hicho kina control akili isiyofikika na kuamurisha dhamiri, na huyo mhusika aweze akawa na control, kwani dhamiri akishasukumwa na akili isiyofikika, dhamiri anakosa control. Ni sawa na kupumua bila kufikiria. Unapumua lakini ufikirii. Leo tujifunze vyema kuelewa. Baada ya utafiti kwa muda mrefu kama mtaalamu wa psychoanalysis pamoja na falsafa, na kwa neema yake Mwenyezi Mungu tutaongozana kwa pamoja tuelewe misingi yake imekaaje woga na tuwezeje kutoka katika hali hiyo. Leo tutafly kwa viwango hivyo. Naomba uwe makini kama uta take note, take note. Ndugu mtazamaji, tulisema wiki iliyopita woga ili kukuwezesha kwa mabaya kutunza kumbukumbu mbaya kwa hali endelevu, unaanza kwa kujutia, majuto kwanza. Majuto yakikaa sana bila kushughulikiwa, unaanza kusikitika. Ukiwa unasikitika kwa muda mrefu, unakuwa na huzuni. Tuanzie kwa huzuni. Mwenye huzuni ndiye mwenye uwezo mkubwa wa kutunza kumbukumbu mbaya. Mwenye huzuni. Ndio maana kisaikolojia wanaokuwa wakatili ni wale ambao walitendewa ukatili bila kujifunza kwa ukatili waliotendewa. Kwani mtu yeyote anayeteseka sana ni yule ambaye anayebarikiwa zaidi. Kwani ukiona jua kali, jua kwamba mvua ni ya uhakika. Now, usipojifunza kwa mapito yako, tulisema yatakuwa mapigo kwako.
Mapigo kwako.
Watu wengi tunafikiri shida tunazopitia maishani ni kumbukumbu za sisi tutakapopata nafasi kuwakomesha wale wengine, kuwalipiza wale wengine waliotutesa. Kumbe ukipitia shida maishani, wewe unaandaliwa ili waokoe watakaokuwa katika shida, ili wasipitie kama ulivyopitia wewe. Asilimia kubwa ya watu tunaoishi katika dunia hii hatuishi, tuna survive, tunajiokoa. Ukihesabu vyeti ulivyo navyo ni vyeti vya kukuwezesha kujiokoa na maisha, kupata mtaji, mshahara, kupeleka watoto shule, kula, kuvaa na kadhalika, uwe na nyumba and so on. Lakini kuishi kwenyewe ngome yake ni furaha. Mwenye huzuni amekosa furaha. Aliyekosa furaha amekosa maisha yenyewe.
Kwa sababu maisha ni furaha.
Maisha ni furaha. Sasa process, mchakato wa furaha katika maisha, mchakato huo ukikosewa tu, maisha yanapoteza maana. Sasa muhusika anaanza kujitahidi kuishi maisha bandia. Na watu wengi duniani tunaishi maisha bandia.
Ndio maana ndugu mtazamaji, uwe honest, uwe mkweli na wewe na nafsi yako.
Na nafsi yako.
Unapokuwa peke yako unakuwaje? Na unapojipresent mbele ya watu inakuwaje? Kwani mnafiki ni yule ambaye anawakilisha kinyume na asili na uhalisi pia. Asilimia kubwa ya watu tunapovaa nguo, tunapotoka mtaani, watu wanaotutizama wanatuona tofauti na jinsi tunavyojichukulia sisi wenyewe. Unajijua kabisa maisha ya kujiokoa. Na leo tunaona hata madhehebu majukwaa yamejaa, watu wanatafuta nini? Asilimia kubwa ya watu hawamwendei Mungu. Asilimia kubwa ya watu hawamrudii Mungu. Asilimia kubwa ya watu wanamkimbilia Mungu, kwani wanahofia kupoteza maisha, wanawoga na maisha. Ndio maana hata ujumbe unaoenea kuwapotosha watu ni kuwapa matumaini badala ya kuwapa matarajio. Matarajio uwezo ukampa mtu, inabidi ajijengee mwenyewe, ila ukimpa matumaini, una uwezo wa kumpa matumaini, lakini matarajio huwezi, kwani matumaini yanakwenda sambamba na matakwa na shauku. Ni rahisi sana kumpelekea mtu vitu kama hivyo, ila matakwa anavyovitaka yeye na anavyoshauku navyo, matumaini yanakwenda hivyo.
Matakwa anavyovitaka, anavyoshauku navyo,
Ndio maana ni rahisi kumpa mtu matumaini kuliko kumpa matarajio.
matarajio,
Matarajio ni zao la imani, na imani ni zao la maarifa. Uwezo ukawa na imani bila kujua. Imeandikwa katika maandiko takatifu kwamba imani inakuja kwa kusikia.
kusikia
Kusikia sio vitu vyote, neno la Kristo. Neno la Mungu linakupa imani, ina maana ni maarifa. Mwenye imani anajua. Mwenye imani sio anayekwenda ovyo ovyo, ni anayejua. Kuwapotosha watu ni rahisi kuliko kuwajenga. Ni sawa na kubomoa nyumba, ni rahisi sana, huna haja na vyeti.
kuliko kujenga
Lakini kujenga nyumba ni mantiki ya ufanisi. Dunia leo imejaa watu, utakuta makanisa yamejaa, majukwaa yamejaa, misikiti, masinagogi, watu wanahama, anaanza huku anakwenda kule, anaanza kule anakwenda huku, anatoka huku anakwenda. Ni wale wale wanatafuta nini? Wanataka kujiokoa wao badala ya kuamini neema kwa wokovu. Can you imagine? Na uokovu watu wengi wanaotafuta sio uokovu wa life. Wengi wanatafuta uokovu wa mwili. Hawatafuti uokovu wa maisha, wanatafuta uokovu wa mwili.
mwili.
Aokolewe na shida. Ndio maana ukimwambia utapata gari, wengine walianza kutembea kwa miguu, mwisho wa siku wamepata gari. Je, waliiba? Walipataje gari? Ukimwambia mtu usiwe na wasiwasi, shida zako zitaisha, umwelekeze pia ili usiendelee kuwa maskini, wajibika, fanya kazi ili usiendelee kulia.
Fanya kazi
Kwa sababu ndugu mtazamaji, Mungu anaitwa Mungu kwa kuwa anaweza akafanya yale ambayo sisi hatuwezi. Ukimtarajia Mungu kufanya yale ambayo wewe wapaswa kufanya, utasubiri hadi utazikwa.
na itakuwa
Haitatokea, kwa sababu Mungu anajua kabisa kwamba mipaka yetu ndio mwanzo wake. Usipofikia mipaka, Mungu atakuwa anakusubiria bado. Fika alafu nitakuchukulia hapo. Fika alafu nitakuchukulia hapo. Ndio maana hata ili uokoke inabidi ufikie toba. Mungu hatakufanyia toba, inabidi ufanye mwenyewe. Ndugu mtazamaji, leo tunakwenda kukuongoza katika hali ya kuondokana na woga. Alafu ondoa dhana ya kumkimbilia Mungu, jenga msingi ya kumrudia. Wanaokukimbilia wewe utajutia kuwa nao maishani mwako, kwani wataondoka wapatapo. Ndio maana watu wengi wanapomwendea Mungu akipata hata tabia inabadilika. Sio kwamba amebadilika, bali uhalisi wake umetoka sasa. Alikuwa anajificha kwa sababu ya shida na kuwa nafiki kwa sababu ya shida na mwendea.
kwa mnafiki.
Watu wengi, ndugu Sam, let me tell you something, ndugu mtazamaji, uwezi ukaongozana vyema na Mungu kwa maelezo ya mtu mwingine. Uwezi ukaongozana vizuri na Mungu kwa maelezo ya mtu mwingine. Ndio maana mashabiki hawakuruhusiwa kuwa hata karibu na Yesu. Alikuwa karibu na wanafunzi tu. Wanaowachukia wachezaji wa Yanga, wa Simba, Azam, timu zote zilizo nazo hapa ni mashabiki wao.
Sio shabiki wa timu nyingine.
Mashabiki yao kabisa ndio wanaochukia wachezaji mno wakikosea. Simba akikosea, mashabiki wa Yanga watafurahi kwamba wameshinda wao, lakini washabiki wa Simba wenyewe ndio watakaokasirika, watakuwa na hasira na wachezaji wao.
Wanafurahi.
Ina maana mtu akiwa mshabiki yuko mwepesi kukunyoosha hata kukunyanyasa ukikosea. Ndio maana Mungu hataki washabiki karibu naye, kama tunavyoona leo. Watu unaweza ukajiuliza, watu wanafuata nini? Wamesikia nini? Wanaofundisha kweli kupata ni watu ni ngumu, kwani watu wanaodhamiria kuja ni wachache. Hata wanaofanya saikolojia ya ushauri, 99% ya watu wanaoomba ushauri hawana haja na ushauri, wanahitaji kuungwa mkono.
Sijaelewa.
99% ya watu wanaokuja kuomba ushauri hawana haja na ushauri, wanataka kuunga mkono, kwa sababu asilimia kubwa wanaokuja wana misimamo yao tayari.
Wanaokuja kuomba ushauri. Ukimaanisha nini?
Anataka umsaidie tu, umtie moyo kwamba maamuzi yake yako sawa,
Katika ile misimamo yake. Kwa sababu ukimpa maamuzi mapya hatatekeleza.
Hata tekeleza anatoroka. Na ndio maana ndugu wanasaikolojia mnaoshauri watu, usiwe na wasiwasi. Wewe umefanya kazi, lakini yule alikuja kwako alikuwa tayari na maamuzi. Ni vigumu sana kumsaidia mtu ambaye amekanyaga breki kwa kumvuta. Ndugu mtazamaji, leo ndugu Samuel Sasali nilikuwa na tafakari since last night. Kuna kitabu nakimalizia, watu wamelalamika sana. Nataka tuwatolee kitabu kimoja kwa Kiswahili. Itakuwa so beautiful. Mwaka wa hekima na mafanikio. Nimeshamaliza, ni comments tu, wataprint kwa Kiswahili. Hakuna visingizio kwamba Kiingereza turudishe. Nimeenda kwa Kiswahili kabisa kilichonyooka kwa watu wote kuelewa. Kitabu kile kitakuwa na funguo 366 ya hekima kwa mafanikio na kwa mwaka 365.
Okay.
Na tutakuwa na provision ya 1 in case baada ya miaka mitatu siku za February zikiongezeka, mtu atakuwa na hiyo ya 66.
Na sita. Okay.
Hekima tu, hekima na maana yake, hekima maana yake. So mtu akisoma kitabu hicho, I believe Bwana Mungu atawaongoza wengi. Haina dini, yani kwa watu wote. Lakini ukisoma hiyo utakuwa karibu na Mungu kuliko kukimbia mbali naye. Ndugu mtazamaji, nilikuwa na tafakari ndugu Samuel, kwa nini woga na kuwa hali tete kwa watu, na wanaoogopa wanaokuwa na woga kwa asilimia kubwa wana kipato, wanaonekana wana ulinzi mkubwa, kwa sababu ukiwa mwoga huna usalama, ulinzi unaweza ukawepo. Kwani ukiona usalama, ulinzi mkubwa, na maana usalama ni mdogo.
Mdogo.
Yeyote anayelindwa sana hana usalama. You see? So Bwana Mungu amenisaidia katika utafiti pia kuelewa kwamba tatizo limeshaandikwa na suluhu tuna. Na leo tunatoa suluhu ili tusikae hapo sana. Topic ni nyingi sana. Muoga amejaa huzuni, anakosa furaha. Furaha ni zao la upendo. Naomba ndugu Samuel utusaidie kusoma, tuta flow from there. 1 John chapter 4 verse 17 18. Waraka kwanza Yohana sura 4 17 hadi 18.
17 na 18. First John 4. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
That's yes sir. Ndugu mtazamaji, muoga yeyote yule wa dunia anaishi kwa ajili yake. Muoga yeyote anaishi kwa ajili yake. Asiye na woga ameelewa maana ya maisha, ina maana anaanza kuishi kwa ajili ya wengine. Kwa nini Yesu hakuogopa kwenda msalabani? Kwa sababu alikuwa anaishi kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili yake. Ndio maana mtu anayemlinda mkuu fulani Anaelekea hana woga, hana hofu kuliko yule anayemlinda. Mfanyabiashara mkubwa mwenye yani star wanaoitwa, anaweza kuwa kiongozi mkubwa wa kisiasa nini, anayesimama nyuma yake anayemlinda, anaelekea yeye hana woga kuliko yule anayemlinda.
Kuliko yule anayemlinda.
Ina maana anayeishi kwa ajili ya mwingine ndiye anayeshinda woga.
Du. Okay.
Wanajeshi wanaonekana hawana woga, kwani wameshaweka kiapo kabisa kwamba mimi nitakufa kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya nchi yangu. Ina maana yule pale maisha yake ni sadaka, hawezi akawa mwoga. Ndio maana akitokea mwanajeshi, wewe mwenyewe utahisi kabisa huyu hatishiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameshajitolea yeye kwamba mimi nitakufa, niko tayari kufa kwa ajili ya nchi yangu. Ina maana yeyote anayeelewa maana ya maisha ni yule ambaye ameelewa kwamba kuishi ni kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili yako.
Kwa ajili ya wengine.
Siku tulizaliwa tulilia, wengine walicheka. Tukiondoka sisi tutanyamaa kima, wao watalia. Ina maana siku ulizaliwa ulitanguliza pia kichwa ili waelewe sura yako, washuhudie kabisa kwamba identity yako ni kulia kwa ajili yao ili wao wapate furaha. Mzazi yeyote anayewalea watoto ipasavyo ni yule ambaye hawaonyeshi watoto shida zake, lakini anahakikisha watoto wanaishi vyema.
Come again?
Mzazi yeyote anayewajibika ipasavyo katika nafasi yake ni yule ambaye hawaonyeshi watoto shida zake, bali anahakikisha wanaishi vyema
Despite ya hizo shida zilizopo.
despite ya shida zake.
Okay.
Ukienda kwa Mungu kumuomba, sio lazima akupe jibu papo kwa papo, inachukua muda, lakini majibu ya kwake asilimia kubwa ni imani. Uwe na imani kwamba ukiomba umeshapata. Yesu alisimama mbele ya mti akalaani mti, mti haujakauka, kaondoka. Marko 11 23 24, you remember that. So alivyorudi kesho akakuta mtu umeshakauka, akujibiwa papo kwa papo, lakini alijua kwamba baba atajibu. Ina maana mimi nakumbuka zamani tulikuwa ukimuomba baba alafu hajajibu, ameconsent. Ina maana atafanya something. Baba mzazi, mama mzazi, hata ukiwa na matatizo na baba na mama, usiwahusishe watoto kuambia baba yenu afai, mama yenu afai, ana tabia mbaya hivi na hivi. Ndugu, unaharibu jamii na wale watoto. Madhara makuu ya tabia mbaya za watoto wako ni kwako kwanza, kwa sababu wewe ni source. Shoti ikitokea inarudi kule, inakwenda kupiga kwanza ilikotokea.
Circuit breaker.
Ehe. Ndugu mtazamaji, unaishi kwa ajili yako ama unaishi kwa ajili ya wengine? Yesu Kristo msalabani hakuwa na wasiwasi kufa kwa sababu alielewa kabisa, hapa mimi nimekuja sio kwa ajili yangu, nimekuja kwa ajili ya wengine. Na amesema anayejitahidi kuokoa maisha yake atayapoteza, atakayepoteza ndiye atakayeokoa. Hakuna upendo mkubwa zaidi ya kujitoa wewe, kutoa uhai wako kwa ajili ya wengine.
Kwa ajili ya wengine.
Ina maana anayeshinda woga ni mwenye upendo. Na tuongelee hapa, ukiwa na woga ina maana kuna mambo mawili, aidha una tatizo na upendo au una matatizo ya upendo.
Ha? Sio kitu kimoja hapo.
Ni vitu vile tofauti, tutaweka sawa. Muoga ana matatizo aidha ya upendo au ana matatizo na upendo.
Na
Mwenye kuwa na matatizo ya upendo ameshindwa kupenda. Mwenye kuwa na matatizo na upendo ni yule ambaye mwenye kuwa na matatizo ya upendo na mwenye kuwa na matatizo na upendo wako wawili tofauti. Kuwa na matatizo na upendo ni kufeli kupenda. Kuwa na matatizo ya upendo ni kufeli katika sekta ya mapenzi. Anayetendewa ukatili sana anapata tatizo, atapata matatizo ya upendo, atakuwa na shida kupenda. Ana bahati asilimia kubwa kuwa katili na yeye. Aliyefadhaishwa sana katika mahusiano, alikuwa na mume, alikuwa na mke, alafu ndoa ikafeli. Alikuwa na mchumba, mchumba akamfadhaisha. Alianza hiki kikafeli, watu wamemsaliti. Watu wanavyomsaliti sasa, yeye tayari anakuwa na matatizo ya upendo.
na ya upendo.
Kwa sababu ya yayo yaliyotokea.
kwa sababu ya yale yaliyotokea. Ndugu mtazamaji, kubali kuzungukwa na wenye mapungufu au ishi pamoja na watakatifu makaburini. Tarudia hapo. Kubali kuishi ama kubali kuzungukwa na wenye mapungufu au ishi na watakatifu makaburini. Maana yake hii hapa, watu wote wanaokuzunguka ukiwa unapumua ni wenye kasoro, wenye mapungufu.
Subiri maana yake.
Ukitaka kuishi na wasio na mapungufu, subiri siku takufa au nenda ukaanze kuishi makaburini ambapo watu wapumui tena. Mwanadamu yeyote anayeishi ana pumzi, ana kasoro, ili mwenzake amcomplete. Asiyesalitiwa hajakaribia utimilifu. Wanaokukosea wanakupa uwezo wa kukosoa. Umefadhaika sana katika mahusiano, keep trying, don't give up. Yule alikufadhaisha sio mwisho wako ukiwa unapumua bado, kwani muda ni nafasi ya uwajibikaji, ni nafasi ya kuwepo, tukiwepo katika mapito ya dunia hii, kwani maisha hapa ni experience, ni mapito. Unaumwa, don't give up on yourself. Kuna watu waliumwa magonjwa zaidi ya kwako, lakini leo wako hai, na wengine walikufa wakafufuka. Jipe moyo mwenyewe. Mungu alimwambia Joshua, uwe hodari, uwe na ujasiri. Sio kwamba unitegemee mimi Mungu nikupe ujasiri, wewe mwenyewe. Na leo mimi mwenyewe uwe hodari
Wewe hodari mwenyewe. Na moyo ushujaa.
na uwe na ushuhuda huo. Na mimi nakusihi leo kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, uwe hodari wewe mwenyewe. Angalia vinavyokuzunguka. Ulivyoondoka kwa wale ambao walikuwa na kasoro, unaoishi nao ni watakatifu kiasi gani? Kubali kuzungukwa na wenye mapungufu au ishi na watakatifu makaburini. Hata yule anayeonekana mtakatifu kwako, hata sisi tunaongea hapa tuna kasoro. Ndio maana kabla mimi sijaja hapa, kuna wengine wameongea tofauti na mimi. Mimi sijaja kuwapinga, nimekuja kufidia pale ambapo wao hawajaweka, na wao wanafidia pale ambapo mimi sijaongea. Ina maana tunaishi dunia hii kutegemeana. Kasoro zetu ndio umuhimu, ndio upenyo wa sisi kuunganika. Ukitafanya mikono namna hii, yanaingia kiurahisi palipo na mwanya, nafasi mwanya. Na ili uweze kuona kanisa limejaa, msikiti imejaa, hapa yani bunge imejaa watu, kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya kasoro. Serikali anaelewa kwamba mimi peke yangu siwezi, rais peke yake hawezi, inabidi kuwe na watu wengine kufidia kasoro hizi kwenye mwanya. Kwa mfano, ukifanya namna hii kuunganisha vidole vinavyofanana, ina maana hakuna upenyo, mmezuiliwa. Ili mwendelezo kuwepo ni mwanya. Mwanya ni dosari, mwanya ni kasoro, lakini kasoro ni pakupitia. Mimi na wewe tulizaliwa, tuko kwenye TV hapa, tunaelewa tumezaliwaje. Njia inayotumika sisi kuzaliwa ni njia ya kasoro, ni njia ya mwanya. Na sehemu hizo zimetunzwa kwa adhi mkubwa, lakini sehemu ya aibu pia inaitwa aibu, shame ya binadamu. Ndugu, umepitia mengi, leo hii unashindwa kupenda kwa sababu unakuwa na matatizo ya upendo, kwa sababu watu wengi wamekufadhaisha. Hadi wengi leo wameamua kuwa makahaba, kuwa washerati kwa sababu alifadhaishwa na mtu mwingine. Sasa tofauti iko wapi? Bora kufadhaishwa kuliko kuwa msherati. Anayekudharau hajatambua thamani yako. Atakayetambua thamani yako hataona kasoro zako. Mimi nakumbuka kipindi cha nyuma Angola, watu walikuwa wanafanya siasa ya kumeza diamond. Akipata alimasi anameza ili asikamatwe kwa sababu vita nini, anameza.
Lakini kila anapokwenda haja kubwa inabidi aende anajisaidia kama mtoto mdogo, ili apekue pekue choo aangalie, je, nimeshatoa au la, hadi atoe. Haoni tena kasoro kwamba hii ni choo. Yeye anaona kwamba choo hiki hapa kinaweza kikatoa something. Yaani mtu ambaye anatambua thamani yako haoni kasoro zako. Ndio maana bora kuishi na watu wanaotambua thamani yako kuliko wanaokuhurumia. Alafu ni marufuku kimaisha. Ukitaka kufaulu kwenye sekta ya mapenzi, usimhurumie mtu na kumpenda. Umpende mtu na umuhurumie.
Eh?
Usimhurumie mtu kumpenda. Penda mtu kumhurumia.
Ah.
Ina maana usimpende mtu kwa kumhurumia, umhurumie kwa kumpenda.
Yaani muonea huruma.
Kabla watu wengi mahusiano mengi yanakuwa na matatizo leo kwa sababu watu wengi wanaingia kwa huruma. Naangalia sana, namhurumia sana.
Namhurumia asije akapata tabu.
Hasa wanawake wengi wa mama, wakina mama mnaotazama sasa hivi, mwanaume yule aliyekufadhaisha, unajua kwamba ukumpenda hasa ulikuja kumpenda kwa kadri mlivyokuwa mnaishi pamoja, mnafanya tendo la ndoa, kwani tendo la ndoa ni kulazimisha watu wawili kuwepo.
Eh.
Lakini upendo usipokuwepo, jua kwamba emba haiwezi kuzaa mti, haiwezi kuzaa mwembe.
Sasa mtoto.
Mtoto hawezi kumzaa mzazi. So mapenzi yanazaliwa na upendo. Kwa mfano, kumbuka mahusiano yako yale. Wengi unaelewa kesi hii. Ulimhurumia sana mwanaume, kwani wanawake wengi wanasikia. Na wewe ambao hujakosea hivyo, chukua tahadhari. Mtu akiwa na matatizo labda na mke wake, ana matatizo labda na mchumba, anakuja kwako na kulalamikia shida na mchumba wake, hii amenitesa sana, mke wangu ananifanyia hivi, nateseka na kadhalika. Na wewe sasa, au mwanaume au mwanamke, kwa mwanaume ni ngumu kidogo, kwa mwanamke sasa, kwa sababu mwanamke anaamini kusikia, mwanaume anaamini kuona. Ila kwa mwanaume naye ni changamoto, kwa sababu yeye yuko tayari na ngono kuliko mwanamke, mwanaume. So anayekuambia shida zake usimhurumie kabla hujampenda. You get that? Ukiwa unamhurumia mtu anateseka sana, anateseka sana. Unaanza kwa kumhurumia, mke anamtesa, mume anamtesa, unamhurumia, unamhurumia. Mtakapoishi wote mtafeli, kwani mahusiano yenu yanaanza kwa huruma.
Na sio upendo.
Mahusiano inabidi yaanze kwa upendo. Tunanyosha sasa hapo vizuri. Kumpenda mtu ni kuwa tayari kumbeba kwa hali yoyote bila kuelewa previous.
Na kasoro zake.
Ndio maana anayependa kwa sababu hajapenda.
Ah, yani pasipo kujali huko nyuma kulikuwaje.
Yeah, yani anayekupenda, yani kwake wewe hutakiwi kuwa na past wala future.
Wewe ni present.
Ndio maana mtu akikwambia nakupenda kwa sababu hajui kupenda, ni mtapeli yule msanii. Nakupenda kwa sababu wewe ni mkarimu sana, tapeli huyo ni msanii. Kupenda hakuna sababu, kwani upendo wenyewe sababu.
Yeah. Hauna maelezo.
Maelezo hakuna. Kwanza inachukua dakika 4 tu ku fall in love.
Dakika ngapi?
4. Inachukua dakika 4 tu ku fall in love.
Ku fall in love.
Ndio maana ukilazimisha pendo mtaishia kubaya. Mahusiano yote yanayofanikiwa ni yale ambayo hata yalivyoanza wahusika waelewe.
Hawana maelezo ya kutosha.
Hawana maelezo ya kutosha, kwa sababu kinachoelezeka kinakosa maelekezo. Ndugu mtazamaji, I can feel you. Unamwambia uniachie nikuulize alafu tufunge.
Yeah.
I can feel you. So, ndugu mtazamaji, umefadhaishwa sana. Nilikuwa niweke stress, ala stress yake feel it. Watu wengi wamebaki wanajiuliza. Ukiwa unasisitiza kuhusu upendo, unang'ang'ania, mtu anakataa kukujibu ama amekukataa, unang'ang'ania akuwe awe na wewe tu, unang'ang'ania, mahusiano yenu hayatadumu. Mahusiano ya kudumu ni spontaneous. Ukikutana na mtu utakayeishi naye, atakupenda, atakukubali kabla hujatamka. Ni chemical. Moja kwa moja signal imeshadibu. Hata ukimwona kwa mbali, macho tu, na hamtasahau kitendo hicho, kwamba nilivyokuona I felt this, kwa mbali bila maelezo.
Unayempenda hujui past yake wala future yake, unamjua leo na sasa, kwani upendo ni leo na sasa, ndio umilele. Umilele hakuna kesho wala jana. Wanaopenda ndio wataishi katika ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni kwa wenye upendo. Wenye kuwa na tatizo ya upendo, ujumbe kwako ili ushinde woga. Ukiwa na tatizo ya upendo, ina maana umefadhaishwa, umedhalilishwa, uliowapenda wamekulipiza vibaya, ni jaribio. Usishindwe kuendelea. Usinyamae kimya, unabaki unahuzunika. Ndugu, kwa kadiri siku zinavyoongezeka maishani mwako, na wewe mpya. Jana na leo tofauti. Ukiwa leo wewe ni mpya, haijalishi una umri gani. Ishi kuishi, usiishi kuhuzunika, kwani ukihuzunika unakosa furaha, unakosa uhai, unakosa ladha ya maisha. Waliokufadhaisha wakujua thamani yako, usijikatishe tamaa. Walio na matatizo na kupenda na upendo, wenye matatizo na upendo ni wale ambao hawajui kupenda. Wale wenye matatizo ya upendo, labda alikuwa anajitolea pia kwa watu, alikuwa anafanya pia hivyo, lakini amefadhaishwa, amekata tamaa. Wenye matatizo na upendo ndio walioko wengi. Mwenye matatizo na upendo ni yule ambaye anaishi kwa ajili yake na si kwa ajili ya wengine. Mtu yeyote ambaye ni mwoga ni mwenye wepesi kujiokoa kuliko kuwaokoa wengine. Elewa ndugu zangu, tuelewe kwamba tumezaliwa kwa ajili ya kutegemewa, kwa ajili ya wengine. Kila kuchapo fanya mipango ya kuwa suluhu kwa maisha ya wengine. Kataa kuwasema vibaya wasiokuwepo. Kataa kuongea mabaya ya wengine na kuona mabaya yao tu. Changia kwa ufanisi na uchanya kuendeleza na kueneza upendo. Mwenzako akifanya tofauti na wewe ni sawa, hamfanani. Sote tuko tofauti. Penda wasio kupenda ndo kupenda, kwani upendo ni utayari kutenda mema bila kutarajia kutoka kwa mtendewa. Ukiwa unatenda mema alafu unatarajia wale wakurudishie mema, utafeli kupenda. Tutafunga ukurasa kusema kushinda uoga ni kupenda. Kupenda kwa lugha nyepesi ni kuishi kwa ajili ya wengine, sio kwa mitazamo ya wengine, bali kwa ajili ya wengine. Ina maana wewe ndiwe mwamuzi, sio mitazamo yao. Ndio maana watu wengi sasa hivi wanaanza kwa sababu mwalimu amesema tunaishi kwa ajili ya wengine. Hata akinyanyaswa pasipo haki anaachia. Sio kuishi kwa ajili ya wengine hiyo. Hapo unaendeshwa na wengine. Yesu alijua amekuja kwa ajili ya nini. Hata Petro hakuweza kumsitisha kwenda msalabani. Jua vyema wewe kwamba unaishi kwa ajili ya wengine, kwa maana ya kuweka malengo ya kuwajenga wengine. Jipe nidhamu, ongelea wengine kwa mabaya wakiwepo. Akiwepo mwambie mabaya, lakini mtu asiyekuwepo usimuongelee mabaya. Ukisoma kasoro umewajibika kukosoa. Kosoa, usitangaze. Unganisha, usisambaratishe. Bora mpinzani wako, kwani anatangaza jina lako kuliko adui. Hata shetani sio adui wa Mungu, ni mpinzani. Ndio maana hata mpinga Kristo anamtangaza Kristo. Antichrist anabeba jina la Kristo. Jina la Kristo lisingekuwepo alingekuwa anti nani? Mpinga tu, ana sifa. Mpinzani wako kwa kadri anavyokuongelea anakupandisha. Ndio maana habari mbaya inauza sana, na wale wanaoongelewa kwa mabaya wanakuwa maarufu. Ushagundua hilo? Habari mbaya wanaoongelewa kwa mabaya, ukiangalia kwenye YouTube ndio video zinazoangaliwa sana, kwa sababu wanaokuongelea kwa mabaya wanabeba na jina lako, wanapeleka jina lako. Kwa sababu tofauti kati ya mpinzani na adui ni kama mpinzani hataki kukubali unachokifanya, anakuwa changamoto kwako ili wewe uimprove zaidi, uprove your worth. Lakini adui ni yule ambaye hataki jina lako. Adui anataka kufuta jina lako.
Anachafua Samuel. Samuel ni nani yule? Hafai yule, ndio adui. Na huyo hapo ndio mwakilishi kabisa wa shetani badala ya ibilisi. Sifa hizi zina tofauti. Hatuko hapo leo. Ndugu zangu, tukutane tarehe 11 hiyo Pre-Valentine Love Talk. Tutakuwa hapa Kunduchi, Bahari Beach pale karibu na address iko pale. Itakuwa kichwa chake pia masomo kama haya.
Ndio hiyo.
Hapa hatuna muda wa kutosha.
Yes.
Upendo ni jibu. Tutaingia kwa mapana zaidi. Utatoka hapo unaelewa tofauti, unaona tofauti, na Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Ndugu wanaotarajia kujifunza kati ya watu 1000 ni wa 10 tu, jiweke miongoni mwa hao. Ukipiga hizi simu zilizopo pale utapewa maelekezo, na hakikisha umeconfirm booking yako. Kiingilio ni 30,000, na hiyo 30,000 ni kwa ajili ya chakula tu.
30,000 ni single.
Yaani single ni mtu mmoja. Thank you. Kwa ajili ya chakula. Mwenyewe ukila utaelewa kabisa kwamba hapa hawa watu waliniita nije kula na nijifunze. Kwa sababu tukija pale inabidi watu wafurahi kidogo. Yaani ndio maana tunaandaa, kila anayekuja anaandaa mwenyewe, anachangia ili ale. Na wakina ndugu Sam Sasari watakuwepo, na kina ndugu Jimmy, sisi Chomoza tutakuwepo, timu Chomoza tutakuwepo pale.
Kama kawaida. Timu Chomoza.
Na timu Chomoza ndio tutaendesha mambo.
Shughuli nzima.
Walioandaa hawa watakaa, watu watuachie, wametualika sisi, watuachie kwanza tufanye hiyo shughuli. Wataalamu tunao Chomoza.
Sawa kabisa.
Tawapenda milele. Piga hizo simu bila kusita. Tuma mchango wako, tiketi itakufuata ulipo. Utawaambia niko sehemu fulani. Walioko mikoani ndo sasa watakuja na namba ya tiketi.
Message.
Akishalipia watamtumia namba ya tiketi.
Sawa.
Ukija pale mlangoni wanakupa tiketi. Usije kununua tiketi mlangoni. Siku ya tarehe 11 itakuwa Jumapili, kuanzia saa 6 hadi saa 12.
12.
Tunakula, tunajifunza kidogo, tunauliza maswali, tunaendelea na barbecue, nyama choma. Yaani itakuwa bichi kabisa, tumekaa baharini dunia ilipoanza.
Mwanzo mwisho.
Tawapenda daima. Tudumishe upendo. Penda wasiokupenda, penda sawa sawa. Kubali kuzungukwa na wenye mapungufu au ishi na watakatifu makaburini. Kwa kadiri siku zinavyokwenda, tutakuwa na wenye kasoro tu, ndio bayana ya sisi kuwa hai. Mungu awabariki. Tuwapenda daima. Thank you.
Asante sana Dr. Elie kwa kuzungumza pamoja na sisi. Nimepokea sehemu yangu na matumaini wewe pia umepokea sehemu yako. Kubwa leo tuliojifunza ni kuzungukwa na watu ambao wanajua thamani yako kwenye maisha kuliko watu ambao wao wanajua tu mapungufu yako, hawajui thamani yako. Njia iliyotuleta sisi duniani ni njia ya aibu sana, lakini ndio njia yenye nafasi. Njia ambayo ina aibu haiongelewi, ndio njia ambayo ilisababisha sisi tukaja na tukatanguliza sura kwa ajili ya kuleta identity. Usisumbuke, usipate tabu unapopata mambo ya kufanya kuwa na aibu kwenye maisha, kwa sababu mambo ya aibu ndio yanayokuimarisha na kukutangaza kwamba wewe upo duniani na kuna kitu unafanya. Heri kuwa na mpinzani kuliko kuwa na adui. Wewe ni mpinzani wangu na ninakutambua kabisa. Tuko pamoja Jumapili ya leo. Asante.